Mwenye rehema, kwa kuwa utukufu ili
Atuokoe.
Alibeba dhambi zetu zote. Mimi na wewe tupate kupona. Alichukua udhaifu wetu. Mimi na wewe tupate kupona. Alizibeba dhambi zetu zote. Mimi na wewe tupate kupona. Alichukua udhaifu wetu. Mimi na wewe tupate kupona. Chakula chao pasipo shamba na ghala.
Na jana.
Imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo.
Na jana.
Imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Anazijua hitaji zote ninazo. Na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo.
Image iko namna gani? Image iko sawa? Niko nataka kujaribu kupunguza tu live. Natafuta kuizuma out ili watu watumishi waonekane na wahuku waonekane sana, Naomi aonekane na Maki. Naomi alikuwa anaonekana, Naomi alikuwa kutia nyuma. Alinitia nyuma na hapo.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Mtumishi wangu atapona. Amina. Sistahili uje kwangu Yesu, wewe useme neno moja tu. Bwana sifiwe sana. Huyu mtu alikuwa ni jemadari, ni askari mkubwa ambaye wanasema alikuwa wa Kirumi, alikuwa ni mkubwa ambaye ana kikosi cha askari 100, labda alikuwa kapteni sijui, na alikuwa na mtumishi ambaye anayempenda sana. Huyo mtumishi akagonjwa. Basi sababu huyo jemadari alikuwa alipata habari za Yesu Kristo, akatuma Wayahudi waende kule kumwambia Yesu ya kwamba uje uniponeshee mtumishi sababu anagonjwa. Kisha Yesu ni mwema, Yesu hakuna aliyemuita akakataa kwenda. Bwana sifiwe sana. Yesu ni mwenye upendo, kila yeyote aliyemkimbilia alimsaidia. Kisha Yesu akaenda. Alipoenda akafika tu, hajafika kwenye nyumba ya yule mtumishi, alikuwa hajafika ngali mbali. Ni mtu mkubwa wa askari, alisema ana askari wenyewe wako juu yake, ana na wengine wenyewe naye anaongoza na kalaya anafanya, wewe huko anaenda, wewe njoo huku. Ni mtu mkubwa, lakini kitu kilileta ishara kufanyika hapa ni kitu, ni imani na kujishusha chini. Amen. Faith and humility brought healing to his servant. Amen. Imani kwa Yesu na kujishusha. Akasema mimi niko sistahili ufike kwangu. Alijitambua. Je, unajitambua? Ninajitambua. Sistahili ufike nyumbani kwangu, lakini wewe tu sema neno moja. Amen. Sema neno moja tu mahali unasimama, ninajua hilo neno tasema litafika kwenye mgonjwa. Amen. Imani kubwa. Yesu akasema sijaona mtu mwenye imani kubwa kama hii. Sema neno moja. Haleluya. Sema neno moja Yesu, usifike kwangu, sistahili nikupokee kwangu nyumbani, sistahili. Na kweli Yesu baada ya hayo maneno, waliporudi nyumbani wakakuta mtumishi amepona. Amina. Tusimame tuombe kanisa. Una tatizo gani? Ni ugonjwa? Ni tatizo gani? Mwambie Yesu. Yule Yesu ambaye alikutana na huyu mtumishi wa jemadari, ndiye Yesu tunakuja kuhubiri leo. Ndiye Yesu mko mnahubiri hapa Geelong. Ndiye Yesu tunayemwimbia, ndiye aliyebamba msalabani. Hakuna mwingine, tuko tunahubiri Yesu Kristo. Mwambie katika maombi yako. This is your time, mwambie. Just say a word. Sema tu neno Yesu. Mwambie na wewe, sijui kama ni kwa ajili ya ugonjwa wako, kwa ajili ya shida ya nyumbani, shida ya masomo, shida ya kazi, shida yoyote uliyo nayo, mwambie, sema tu neno moja. Nyosha mkono wako ikiwa na kitu unahitaji muoneshe. Umwambie Yesu, mimi sistahili, unanijua jua mimi ni mdhaifu, mimi ni mdhaifu, lakini wewe Yesu sema neno moja, sababu Yesu yuko hai. Alivyokuwa jana ndivyo alivyo na leo, na ndivyo atakavyokuwa milele na milele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Yesu Bwana, tunakuwa hapa Geelong, hapa Noleni. Baba, tunaomba kama ulivyofanya kwa huyu mtu mtumishi wa jemadari. Wewe ulisema neno moja, alikwambia useme neno tu usifike kwake, sababu hastahili. Na sisi tunapojichunguza hapa Geelong, walio wengi hatustahili, walio wengi hatustahili. Ufike kwetu, zungumze na sisi, uone kwenye tunakaa, sababu ni pachafu, lakini kwa neema sema neno moja. Haleluya. Sema neno moja Yesu kwa mkutano. Sema neno moja kwa mgonjwa. Sema neno moja kwa huyu msichana. Sema neno moja kwa huyu mama. Sema neno moja asubuhi ya leo. Sema neno moja kwangu. Sema neno moja kwa mapasta. Sema neno moja kwa shemasi. Sema neno moja Bwana, na muujiza utapatikana. Baba hawezi kufika hapa kwetu, hapa kwenye tuko kwa hii kanisa hatustahili, lakini mahali ulipo mbingu, sema neno moja mchana wa leo, neno la uamsho, neno la uponyaji.
Neno la faraja, neno la kuokoa, neno la kujenga ambavyo vilikuwa vimebomoka. Sema neno moja Baba. Ninaombea wagonjwa. Kama kuna mgonjwa hapa, gusa mahali unakuwa, mwambie Yesu, sema neno moja tu. Mwambie aseme Yesu. Mwambie mwenyewe katika maombi yako, sema neno moja. Wewe ndiye uliponyesha huyo mtumishi, na mimi uniguse. Tunashukuru Yesu kwa muujiza. Tunashukuru Bwana kwa yote unataka kutenda. Sema neno. Sema neno kwa hili kanisa. Sema neno, sema neno, na watu wataona miujiza unatendeka. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Bwana awabariki sana.
Ndiyo, tunapandisha mikono juu, mikono juu ya shukrani na mahitaji. Ndiyo, tunaomba mtumishi wa Mungu hapa aombee vyote.
Amen. Turagushimiye Mana kuri mwiza, turagushimiye ko ntawe uhwanye nawe. Izina ryawe risumba amazina yose, uri Uwera wa Isiraheli. Ku ngoma yawe ni amahirwe masa, imbohe zirabohoka, abakene bakira ubukene bwabo, n'indushyi ngo ziraruhuka. Turagushimiye. Turagushimiye ko ari uteranya imitima y'ubwoko bwawe, maze ukadushyiraho ushaka, ukatubwira ibyo ushaka, ukadukorera ibyo ushaka. Buri muntu wese azamuye ikiganza agushimira ibyo wamukoreye. Ubuzima bwacu waraburinze neza, twarariye turanywa turambara, twararinzwe, twatwaye amamodoka abandi barapfa, twe turatambuka. Twaryamye mu mazu abandi imyuzure irabatwara, twe turi bazima. Benshi bari mu nzu z'imbohe, abandi bari mu kiriyo, twe turi mu nzu yawe. Turashima izina ryawe. Habwa icyubahiro Mana ko byose ubikora kubw'urukundo. Si uko turi beza hoya, si uko dukora byiza hoya, ahubwo uradukunda. Ariko kandi bana abantu bose bafite ibyifuzo mu mitima. Icyifuzo buri muntu wese afite duhuriyeho ni ukuzakubona. Turashaka kuzakubona. Iyi si ntabwo ari iwacu, twavuye muri Afurika tuzi ko tuje kuruhuka, tugeze aha dusanga turaruha. Mwami, turashaka kuzakubona turuhuke, turashaka kuzakubona dushira intimba. Uzaduhe kukubona wa Mana we. Abarwayi bakize, abashonje bahaze, abatagira abagabo bahe, abatagira abagore babahe, abafite ibibazo by'amazu yabahe, abafite ibibazo by'amadeni ubishyurire mu izina rya Yesu Kristo. Abatandukanye n'imiryango yabo bahuze, buri muntu wese umugire neza, ukeneye umwana umumuhe, kandi ibyifuzo byacu urabizi tutari twavuga. Uzaduhe iherezo ryiza. Urakoze Yesu Kristo, amen.
You are my provider, you are my banner, you are my healer. Yahweh, I am that I am. My God, the Lord Most High. El Shaddai, the Lord Almighty. You are my provider, you are my banner, you are my healer. Yahweh, I am that I am. My God, the Lord Most High. El Shaddai, the Lord Almighty. You are my provider, you are my banner, you are my healer. Yahweh, I am that I am. My God, the Lord Most High. El Shaddai, the Lord Almighty. You are my provider, you are my banner, you are my healer. Yahweh, I am that I am. My God, the Lord Most High.
Halo, halo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa.
Kwa bidii atasikia, mweleze Mungu shida zako,